Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, sasa mambo yanavyoonekana ni kwamba huenda gavana wa jimbo la Meru Faith Kawira Mwangaza akaweza kuponea shoka mara hii ya pili. Mbona anasema hivi mpenzi mtazamaji? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Wakazi wa kaunti ya Meru wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kulalamikia kuhusiana na suala la kuweza kumbandua gavana huyo katika uongozi. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba wakazi wa kaunti ya Meru baadhi yao wameweza kufanya maandamano ya kumwomba na kumrai Rais William Ruto kuweza kuingilia kati ili kuweza kumnasua gavana wa jimbo la Meru Kawira Mwangaza. Taarifa zikieleza kwamba pia Kawira Mwangaza ametajwa kuwa miongoni mwa magavana 10 ambao wameweza kuchapa kazi kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack, na hiyo ni ishara kwamba wale ambao wanampiga vita gavana Kawira ni wale tu wanasiasa ambao wanataka waweze kubanduliwa kwa sababu wako na tamaa za kuweza kuchukua nafasi yake. Lakini ikilinganishwa na lile shirika la Infotrack liliweza kubainisha wazi kwamba gavana wa jimbo la Meru Faith Kawira Mwangaza ni miongoni mwa magavana ambao waliweza kuchapa kazi vizuri mwaka huu 2023, na hii ni ishara kwamba huenda seneti ikaweza kumwokoa gavana Mwangaza ama pia Rais William Ruto akaweza kuingilia kati na kuweza kumwokoa gavana huyu wa jimbo la Meru. Ikumbuke kwamba ma MCA waliweza kupiga kura kwa mara ya pili ya kuweza kumbandua gavana huyo wa jimbo la Meru Faith Kawira Mwangaza, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba huenda gavana huyo akaweza kuponea. Sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Kawira ataponea safari hii ama Rais William Ruto atakosa kumwokoa?